Shukuru Al Huda TV.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini, ujumbe huu ulio mwema ufike kwa waumini. Kazi hiyo mwaifanya tena kwa nyingi imani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa TV za Kiislamu kutokea katika nchi ya Burundi. Ni siku nyingine tena, siku ambayo inabeba furaha na huzuni kwa Waislamu wote wa Burundi, ambapo tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2027 ni siku ya kumuaga Sheikh Nurdin Kishki ambaye alikuwa nasi katika takriban wiki mbili katika nchi yetu ya Burundi kwa dawa na shughuli kubwa ya ndoa mia ambazo zimeweza kutekeleza siku ya jana. Ninaye hapa Sheikh Nurdin Kishki, pia vile vile tunaye Sheikh Bizimana Zubeir ambaye ndiye mwenyeji wake ambaye alimkaribisha Sheikh Nurdin Kishki katika nchi ya Burundi. Leo tunamuaga Sheikh Nurdin Kishki. Hakika ni kwamba sisi sote watangazaji na Waislamu wote katika jamii ya Kiislamu katika nchi ya Burundi tunamuaga kwa huzuni, tunamuaga kwa furaha, lakini tunamuaga kwa masikitiko, tukitaraji tena kuonana naye inshallah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Naam, Sheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Upande wangu mimi nimezoea hizi siku nitakuwa na Sheikh Nurdin Kishki, namuona mara kwa mara akidarasisha, akiwa na wakina mama, akiwa nasi watangazaji, lakini sauti inakuwa ndogo kwa sababu namuona Sheikh Nurdin Kishki anaondoka siku hii ya leo. Sijui upande wako wewe kama mwenyeji wake unajisikiaje siku ya leo unakuja kumuaga kipenzi wako?
Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zima mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, niseme tu kwamba kuwa kila lenye mwanzo lina mwisho. Kila lenye mwanzo lina mwisho na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Sheikh ameingia katika nchi ya Burundi, fikia wakati sasa hata angelikaa muda wa mwaka mzima, hata ingelikuwa miaka miwili, ingelifikia tu siku anasema kwamba sasa narudi nyumbani Tanzania. Lakini kwa kweli tunazo hisia kubwa sana na za furaha kubwa na hasa faida kubwa ambayo Shekhe ametuachia katika nchi ya Burundi muda wa wiki mbili kufanya dawa katika nchi hii. Kadhalika jambo kubwa la kihistoria ambayo halijawahi kutokea katika Waislamu mpaka makafiri, mustawa wa nchi nzima. Kwa kweli ni jambo ambalo lilisisimua hata ulimwengu, kwa sababu hata siku ya jana Shekhe, nikwambie kwamba nilizipokea simu nyingi sana ambazo zinazotoa pongezi. Naamini hata na wewe unaweza kuwa ulizipokea za kile ambacho kilichofanyika katika nchi ya Burundi, kitu ambacho watu hawakukitegemea kama kingelikuwa kwa sura ile ambayo iliyokuwa. Kwa kweli tunayo furaha kubwa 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 sana, lakini upande mwingine tunayo majonzi ya shekhe wetu kuweza kurudi katika nchi yake, lakini pamoja na hivyo tunatarajia kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu atamrejesha katika nchi ya Burundi pamoja na wazee wetu kina Sheikh Isa na wale ambao waliotangulia insha Allah.
Ulikuwa naye takriban wiki mbili hizi, ni kitu gani cha kipekee ambacho kitakuwa kigumu sana ukisahau kwa Sheikh?
Kwa kweli sintoweza kusahau ule ukaribu ambao tuliokuwa nao, na hasa zaidi naweza nikasema kwamba nilipokuwa Dar es Salaam kweli nilikuwa karibu na shekhe, lakini hapa Burundi nilikuwa karibu zaidi sana na shekhe. Sasa kwa ninavyomjua mimi na ninavyomfahamu na ule ukarimu wake na ule ucheshi wake, ni moja katika mambo ambayo kwa kweli yatanikumbusha mengi tu sana.
Alikuwa ni Sheikh Bizimana Zubeir ambaye ni mwenyeji wa Sheikh wetu Sheikh Nurdin Kishki ambaye siku hii ya leo tarehe 14 Julai mwaka 2025 anatoka katika nchi ya Burundi na kurudia nyumbani katika nchi ya Tanzania. Acha tuzungumze na Sheikh kidogo tusikie na yeye anatuambia nini inshallah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Naam, Sheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tulikupokea kwa furaha, lakini leo tunakushindikiza kwa majonzi, japokuwa tunafurahi kukuona upo salama na unarudia katika familia na kuendeleza kazi za taasisi. Tulikuuliza baada ya kuja ni hisia gani ambazo unazibeba baada ya kuona Waislamu wamekupokea. Leo tunakuuliza tena hisia gani ambazo unazibeba baada ya kukaa takriban wiki mbili katika nchi ya Burundi na kuwaona Waislamu wa Burundi na kuishi nao katika hizi wiki mbili, ni hisia gani ambazo umezibeba, ni kitu gani ambacho umekizingatia kwa Waislamu wa Burundi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi najifunza mambo mengi sana kwa Waislamu wa Burundi kwamba ni watu wenye upendo na mapenzi ya dhati kabisa na wakarimu, na mengi nitakumbuka.
Nilianza kuja Burundi mwaka 2011 kupitia mwenyeji wangu, japo ulisema mwenyeji wangu ni Sheikh Zuberi, ni kweli mwenyeji wangu, lakini mwenyeji wangu mwingine ambaye ndio mwenyeji mkubwa ni mzee wetu, mjomba wetu Sheikh Amur maarufu kama Msheshe, Allah muhifadhi na amweke. Tangia 2011 mpaka sasa, mwaka hadi mwaka mapenzi yangu yanazidi kuongezeka na naona mapenzi ya Warundi yanazidi kuongezeka kwangu. Tukio la jana lilikuwa tukio kubwa ambalo binafsi sikulitegemea kama lingependeza kiasi hicho, lakini hii inaonyesha kuna mkono wa Allah. Allah ametushika mkono na ametubariki, ndio maana tukio likaweza kufana na kupendeza. Nitumie fursa hii kama itakupendeza, niendelee kutoa shukrani kwa Warundi wote, serikali kwa ujumla, kwa sababu serikali inajua tupo, isingeridhia juu ya ujio wetu ingetuzuia tangia airport. Mufti na wasaidizi wake wote kwa miguu, bila ya kuwasahau waandishi wa habari wa Kiislamu ambao mmenipokea na sasa mnanisindikiza na kuonyesha kwamba nimeshakuwa Mrundi. Naweza nikakutajia moja moja majina yao. Nawashukuru Amigo TV, nawashukuru Al-Amnu TV, nawashukuru Bambara TV, nashukuru Abdi John TV, nashukuru Al Huda TV, nashukuru Rice TV chini ya Habati Soda, na sijamwacha mtu. Kwa hiyo nawashukuru sana Sheikh Salim na wenzenu wote kwa ujumla, na pale tulipowakosea tunaomba mtusamehe.
Waislamu wana comment sana kwenye mitandao ya kijamii, wale ambao walikuwa wanaziangalia hizi ndoa mia katika macho mengine, lakini wamekuja kushuhudia, wamefurahishwa, na wale ambao walishindwa kutekeleza fursa hii wanatamani fursa hii ijirudie. Je, kuna uwezekano fursa hii ikajirudia kwa mara nyingine?
Wallahi tumuombe Allah, sitaki kuahidi kwa sababu ahadi ni deni, na mimi natamani tuendelee kuwaunga mkono Waislamu kwa namna moja ama nyingine, lakini wazidishe dua, lakini sitaki kuahidi kwa sababu ahadi ni deni. Innal ahda kana mas'ula.
Unazizungumziaje zawadi zote ambazo ulizopewa, zinamaanisha nini kwa Waislamu wa Burundi?
Wallahi zawadi zimekuwa nyingi kiasi ambacho pa kuweka pamekosekana. Gari letu limejaa mpaka vijana wetu waliotangulia leo alfajiri wameamua kupandiana, wamekaa kwa kubanana sana kwa sababu ya wingi wa zawadi ambazo zikijulisha jambo zinajulisha juu ya mapenzi makubwa sana ya Warundi. Mpaka dakika za mwisho jana kwenye tafrija iliyoandaliwa na Mheshimiwa Mufti, mama mmoja katika boksi kubwa la zawadi. Wallahi nimetembea nchi nyingi, lakini sijawahi kukutana na nchi kila unapokwenda unapewa zawadi, ishara ya kwamba kufanyia kazi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabu, pianeni zawadi ili mpendane.
Nini sasa neno lako la mwisho baada ya kutoka Burundi? Nini zawadi ambayo unawaachia Waislamu wa Burundi kama neno la mwisho inshallah?
Jambo la kwanza, wallahi nawaombea dua, nawaombea dua ya dhati kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi Waislamu wa Burundi na watu wa Burundi wote kwa ujumla. Allah wateremshie kheri na baraka tele kutoka kwake, aijalie nchi yenu iendelee kuwa nchi ya amani, utulivu na maelewano na masikilizano. Lakini pia zawadi nyingine ambayo nataka kuiachia kwa Waislamu, siri ya mafanikio ni kushikamana na kupendana. Waislamu tushikamane, tupendane, tuvumiliane katika mapungufu yetu kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.